Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tunakwenda kushuhudia dakika 90 za mtanange wa watani wa jadi katika kombe la ngao ya Isan, mchezo wa ufunguzi wa ligi, kombe la kufungulia ligi. Ni nani anaanza vyema na kombe msimu 2022-2023, Yanga au Simba? Ukiambiwa kwamba dakika 90 huwa hazidanganyi, basi ndo hizi. Na mchezo wa leo hakuna anayetoka, anayeshinda kashinda. Dakika 90 zikikamatika tapa, yani zikikamatika tapa, basi niseme hivyo, nasema tapa, nadhani umeelewa. Yani dakika 90 zikitamatika bila ya timu kufungana, yani zikitoka kapa, basi moja kwa moja wanakwenda katika mikwaju ya penalty mpaka mshindi apatikane. Ndizo dakika 90 ninazozungumzia mimi. Nisiwe na maneno mengi kwa sababu hii ni Simba na Yanga, basi moja kwa moja nitaanza na ambaye anahesabika yuko nyumbani, yani Yanga na Simba. Yani leo ni Yanga na Simba, sio Simba na Yanga. Basi nitaanza na kikosi cha kwanza cha Yanga. Tukitazama kikosi cha kwanza cha Yanga kisha kikosi cha kwanza cha Simba katika mtanange huu. Yanga kiasi fulani unaona wameweka mashine za kutosha katika kikosi chao cha kwanza. Namba 1 Didi Diala Dijigui, namba 2 Dijuma Shaban, namba 3 Kibwana Shomari, namba 4 Dickson Job na namba 5 yani Kibangala Litombo, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 Abubakar Salum Sure Boy, namba 8 Faisal Salum na namba 9 Mayele Fiston Kalala Mayele, namba 10 Steven Aziz Ki, namba 11 Farid Musa. Upande wa substitution kuna Abutwalib Mshery, kuna Joy Lomalisa Mutambala, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Mohamed Baka, kuna Zawadi Mauya, kuna Bigirimana, Gary Bigirimana, kuna Jesus Dukepu Moloko, kuna Bernard Morrison na Ericher Ebeneza Makambo. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha Young African kinachoanza leo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kunako kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wameanzisha wachezaji kiasi wengine unaweza ukasema sio first 11 ya Simba, ila ndivyo wamepanga. Namba 1 kuna Beno Kakolanya, ukitazama sio mchezaji ambaye anacheza kikosi cha kwanza cha Simba. Namba 2 kuna Israel Patrick Mwenda, sio mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba. Namba 3 kuna Mohamed Hussein. Namba 4 kuna Enoch Inonga Baka. Namba 5 kuna Uwatala. Namba 6 kuna Jonas Gerard Mkure. Namba 7 kuna Pop Othman Sako. Lakini pia namba 8 kuna Sadio Kanouté. Namba 9 kuna Habib Kyombo. Yes, ni mchezaji ambaye wengi sidhani kama wanafikiria kama angecheza kikosi cha kwanza. Namba 10 kuna Clatous Chota Chama na namba 11 kuna Kibu Dennis. Upande wa substitution katika kikosi cha kwanza cha Simba kuna Ari Salim, kuna Shomari Kapombe, kuna Joash Onyango, kuna Akpan, Victor Akpan, kuna Augustine Okrah, kuna Mzamiru Yassin, kuna Dijan. Yes, ingizo jipya mzungu huyo. Mzungu lete mzungu lete mzungu. Leo tutaona uzungu upo au inakuwa vipi tena katika mchezo mkubwa kama leo, ndipo tutatazama ni kipi atafanya. Lakini pia kuna nahodha wa timu, nahodha mkuu John Raphael Bocco, lakini pia kuna Okwa. Yes, hicho ndio kikosi cha kwanza cha Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Young African. Ni mchezo wa dabi Simba na Yanga. Timu gani katika kikosi imetisha zaidi na ipi itaenda kuondoka na ngao ya jamii? Sehemu yako tu kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.